Ni Tanzania ina wasanii kibao. Leo Diamond Platnumz anasimama kama mmoja wa hao wasanii, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha sana nchi kwenye upande wa utendaji kazi ambazo zimekuwa zikishuhudiwa na wale ambao wanapata nafasi ya kuweza kuona. Diamond Platnumz ametangaza kuachia video nyingine mara baada ya kuweza kukamilisha projekti zake mbili kwa upande wa video. Ya kwanza ikiwa inaenda kwa jina la Fine iliyofanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 3 mpaka sasa hivi. Ya pili inaenda kwa jina la Mtasubiri iliyofanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1.5 ndani ya siku moja. Lakini hii ndo video ambayo mpaka sasa hivi imevunja rekodi kwenye mziki wa Tanzania kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwa muda mfupi. Video hii imetazamwa na watu zaidi ya 100,000 chini ya lisari moja. Video hii imetazamwa na watu zaidi ya 200,000 chini ya risali moja pia. Amini ndani ya risali moja kabla ya risali moja kuweza kuisha. Lakini pia hii ni moja kati ya video ambazo zimeingia nafasi ya kwanza on trending kwenye nchi nyingi. Imeingia nafasi ya kwanza on trending nchini Kenya, imeingia nafasi ya pili on trending nchini Tanzania, hii sio nafasi ya kwanza. Imeingia nafasi ya kwanza on trending Katari, lakini pia imeingia nafasi ya kwanza on trending kwenye baadhi ya nchi ambazo ni nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo ni miongoni mwa zile ambazo zina perform vizuri sana kwenye ulimwengu wa mziki. Sasa ukienda kupitia akaunti yao wenyewe Wasafi, kwa sababu pia amekuwa akiupdate namna ambavyo tathmini ya kile ambacho kimejitokeza inafanya vizuri. Wao wameweza kushare jumbe ambazo zinasomeka hivi. Ya kwanza ni kwamba our second home is Kenya top 20, nafasi ya kwanza inashikwa na Diamond Platnumz featuring Zuchu, Mtasubiri official music video. Lakini ukiachana na hilo tu, nafasi ya kwanza na ya pili zote bado zimetekwa na Diamond Platnumz. Nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz featuring Zuchu, Mtasubiri. Nafasi ya pili ni Diamond Platnumz, wimbo unaenda kwa jina la Fine, na ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa nchini Kenya. Najua kuna wana Has_Billion ambao wapo nchini Kenya na wamekuwa ni sehemu ya Has_Billion. Tuambieni, kwa Kenya mitaani hii ngoma imebamba kwa kiasi gani? Namna gani ambavyo mapokeo yameweza kuwa makubwa, kwa namna ambavyo watu ambao wanapatikana maeneo ya Embu, wanaopatikana Mombasa, wanaopatikana Nairobi, wanaopatikana mitaa mingine mingi mingi, tuambieni kwa upande wenu hii inapigwa vipi, mapokezi yake mtaani, ukiachana na mitandaoni ambapo tunaona Diamond ameshika nafasi ya kwanza na Diamond pia ameshika nafasi ya pili kwa nchini Kenya. Mapokezi yako vipi? Tuambie kwa njia ya comment, na mimi kuhakikisha kwamba nawapa update nyingi zaidi, ninayo hii exclusive ya mrembo kabisa, namzungumzia mmoja kati ya warembo ambao wameliteka pia penzi la Kusa, naye sio mwingine ni Aunty Ezekiel. Tuungane pamoja.
Mr. Right, nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana, either kitabia ama kiaina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri, au hayuko lovely, au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote, naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza Watakuwa wanawapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu, humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii Mr. Right. Mimi binafsi nitakuwa katika Mr. Right nikiwa kama mtetezi kulingana na maisha ambayo nimepitia, kwa sababu maisha yangu mengi ya mapenzi yako mitandaoni au yako wazi. So kutokana na maisha yale ambayo nimepitia, nadhani wakurugenzi au uongozi wa Mr. Right uliona ni mtu sahihi ambaye naweza kuwa nikiongea na wenzangu kuwaelezea au kuwashauri wanatakiwa wafanye nini ili wapite kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu sio kwamba mimi ni sahihi sana, hapana. Hata mimi ndio maana nilikuwa naachika achika huko nyuma, kwa sababu I'm not perfect. Lakini kupitia Mr. Right utampata mtu ambaye yuko perfect. So mi binafsi ni washauri mabinti, wanaume kwa wanawake, from now unamtaka mwenza wako, hebu njoo Mr. Right. Utampata yule mtu ambaye wewe unamtaka. Utakutana na kile kitu ambacho wewe umewaza kwamba siku fulani ningekuwa na mtu wa aina fulani angekuwa perfect kwangu. Kwenye Mr. Right yupo. Pia napenda kuwapa nafasi wengine watu ambao labda wanahisi wanahitaji kushauriwa au kuona kwamba huyu mtu ambaye naenda kumdate yuko sahihi, kupata nafasi ya kuwa naongea nao. Naongea nao kivipi? Kuna time inafika labda unamdate mtu, kumbe kuna vitu vyako vingine ulimficha, yeye hajui. Unakuta labda sometimes, kwa mfano mimi ni kikojozi, lakini siwezi kukutana tu na mtu nikamwambia bwana, mimi unataka kunidate lakini mimi nakojoa kitandani. Hapana. Kwa hiyo kwenye CV yako ya Mr. Right utakuwa umejielezea pale. Sasa yule mtu kama kweli atakuwa yuko tayari, atakuwa tayari tu straight, kwa sababu tayari anajua ile tabia yako. So kwenye Mr. Right tutakuwa na section ambayo inasema, je, uko tayari kummeet yule mtu ambaye unahisi ana hili tatizo lakini nitalipokea kama la kwangu? Je, uko tayari?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.